Ili kuunga sakiti rahisi, unapaswa uweke betri hasi na chanya.
Anaweza akakupigia masomo yote A ya science. Twende tukathibitishe pale alama zake ziko pale.
Hawa watoto wenye uoni hafifu na wale ambao hawana uoni kabisa, kusoma kwao kunakuwa vizuri sana kama wakipata hizo zana za mguso.
Jumla ya wanafunzi ambao tunao katika halmashauri yetu ya jiji la Arusha wenye ulemavu ni 607.
Kwenye bajeti ya mwaka huu ambao tunaanza 23/24 tumejitahidi sana katika kuboresha kitengo hiki cha elimu maalum kwa watoto wetu.
Kuwa wa kwanza kusubscribe channel yetu ya Bunga Online TV, pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.
Ulemavu ni hali inayoweza kumkumba mtu yeyote, iwe ni kwa kuzaliwa nao ama katikati ya safari ya maisha.
Kendika dari kwa watazama ramani. Moja, mbili, tatu, anza.
Ni majira ya saa 4 nafika katika shule ya msingi Themi iliyopo jijini Arusha, ambayo ina kitengo maalum cha kufundisha watoto wenye ulemavu wa macho na uono hafifu. Napata wasaa wa kuzungumza na mwanafunzi Gold ambaye yeye pamoja na changamoto ya ulemavu wa macho alionayo, anasema ana ndoto kubwa ya kuwa rubani wa ndege siku moja bila kujali tatizo lake la kutokuona.
Jina langu naitwa Goldluck Jason, ni mwanafunzi wa darasa la 5B katika shule ya msingi Themi. Mimi ni mwanafunzi mwenye changamoto ya uoni hafifu, ila ninaona kidogo na ninaweza kuandika maandishi ya kawaida japokuwa natumia braille. Kwenye masomo ya sayansi sana sana tunafundishwaga mambo ya kemikali, mambo ya maua. Tulifundishwa sakiti rahisi. Sakiti rahisi ambayo inahitaji kuwa na vifaa. Vifaa hivyo ni glopu, waya, betri na swichi. Ili kuunga sakiti rahisi, unapaswa uweke betri hasi na chanya na kuweka waya kwenye betri upande mmoja wa hasi na upande mwingine wa chanya, na ukutanishe betri hizo na kuweka waya kwenye switch na kwenye glopu, kisha washa switch. Hapo sakiti rahisi itakuwa imekamilika. Nafanyaga hivyo nyumbani. Mimi ndoto yangu ni kuwa rubani. Naamini Mungu nitapona. Sitaiacha imani yangu. Naamini nitapona na naamini nitafanya kazi vizuri.
Lakini mwalimu wa somo la sayansi yeye anazungumziaje changamoto wanaokabiliana nazo katika kufundisha watoto hao?
Mtoto anajifunza pale anapoweza kuona kitu halisi. Hawa watoto wenye uoni hafifu na wale ambao hawana uoni kabisa, kusoma kwao kunakuwa vizuri sana kama wakipata hizo zana za mguso. Kwa mfano kama kwenye somo la sayansi na mada inayohusiana na mambo ya programu, mada inayohusiana na mambo ya programu jedwali, pamoja na mada inayohusiana na mambo ya tarakilishi na mtandao, hawa watoto wenye uoni, hawa watoto ambao hawana uoni hawawezi kushirikishwa sawa na wenzao, kwa sababu hata tukileta zile kompyuta hizo tarakilishi hizo ambazo ni za wale ambao wenye uoni, wale wenye uoni, kwa hawa hawana hizo tarakilishi ambazo zina mguso, anaweza kujua kwamba hii hapa labda ni herufi ambayo inaonyesha labda hii hapa nikishika hapa labda ni S, nikishika hapa labda ni T. Hawawezi. Kwa hiyo wenyewe wanasikiliza tu kutoka kwa wenzao kwamba mwalimu kafundisha hivi, kafundisha hivi. Lakini kwa shule zetu hizi za msingi haya masomo hatuna kabisa vifaa. Ingetakiwa ianzie msingi huku kuwe na hivyo vifaa ambavyo watoto wanaweza kutumia hasa kwa hao wasioona, ili waweze kwenda kusoma hao masomo ya sayansi huko mbele. Yaani ninavyoangalia jinsi ilivyo kwa hawa watoto ambao hawaoni, kuweza kwenda sekondari kusoma masomo ya sayansi kwao itakuwa ni changamoto sana.
Hapa kaimu mwalimu mkuu wa shule hiyo akatuhakikishia ufaulu wa watoto hao kwenye masomo ya sayansi.
Somo la science wanafanya vizuri. For example, darasa la 4 yuko mtoto mmoja. Sasa hivi yuko kwenye mtihani. Yule anakuwa mtoto wa kwanza.
Kwenye masomo ya sayansi?
Yes. Kama mtoto anapata alama 44 out of 50, hii ni A. Ndivyo ilivyo. Kudhibitisha hii, twende kwenye matokeo yaliyoko pale. Yes. Nataka nikueleze wana kipaji tofauti kabisa hawa. Ukienda nao vizuri usipowaacha. Na ndio maana walimu wanawabeba kweli kweli.
Lazima urudi sana kwake na wanakusikiliza kwa makini, ndio maana wanafanya vizuri. Tofauti na hawa wanafanya fanya tu, anamshika huyu anafanya fanya vitu vingi, lakini yule akishakuwa strictly anasikiliza ni anasikiliza tu. Ndio maana wanafanya vizuri na uwezo wao unakuwa ni mkubwa, ukizingatia hawana muda mrefu wa kucheza cheza.
Licha ya ufaulu na uwezo wa watoto hao katika kujifunza na kuyamudu masomo hayo unakochagizwa na ndoto walizonazo, wanaiomba serikali iangalie namna ya kuwawekea mazingira rahisi ya ufundishwaji wa masomo ya sayansi.
Sana sana sisi tunasoma kwa nadharia, ila vifaa vya vitendo hakuna. Kwa hiyo vifaa hivyo vinahitajika ili tuweze kupata watu madaktari bingwa wenye uoni hafifu, lakini ambao wanaweza kusaidia sana Tanzania.
Sisi kama wanafunzi wa kitengo hatuna kamusi ya Kiswahili ya nukta nundu, pia na dictionary. Tunaomba mtusaidie kama serikali, tunaomba mtusaidie.
Lakini waratibu wa watoto hao maalum wana yapi ya kusema?
Kwa majina naitwa Mwalimu Eunice Tondi, ni afisa elimu maalum msingi jiji la Arusha. Jumla ya wanafunzi ambao tunao katika halmashauri yetu ya jiji la Arusha wenye ulemavu ni 607. Jumla hii inajumuisha watoto ambao wakati tunapofanya mazoezi ya kubainisha watoto, wengine wako kwenye mfumo rasmi na wengine wako nje ya mfumo rasmi, kwa sababu kuna watoto wengine ambao baada ya kuwabainisha tunawasajili kama home based program, kwamba tunapokuwa tukipata vifaa saidizi vya kuwasaidia wakiwa nyumbani, wanaweza kupata huduma zinazolingana na aina ya ulemavu walionao. Pamoja na vifaa ambavyo tumepokea, bado tuna uhitaji wa vifaa hususan kwa ajili ya wanafunzi wetu wasioona. Wakati wa utungaji wa mitihani tunapata changamoto ya uzalishaji kwa sababu bado hatujapata ile mashine ya uzalishaji ambayo ni Emboza machine. Hii ni mashine ya kitaalamu ambayo ina uwezo wa kuzalisha mitihani kwa ajili ya watoto wetu wasioona, ikiwa ni pamoja na vifaa vya wao vya kujifunzia ambavyo vifaa hivi vimetengenezwa maalum kulingana na uhitaji walionao watoto wetu. Kwa hiyo ombi letu kwa serikali ni pamoja na kupata Emboza machine ambayo nadhani katika migao inayokuja huenda na sisi tukapata kupata Emboza machine ambayo itatusaidia, na hii tukiipata itakuwa imetusaidia katika ngazi zote, sekondari pamoja na msingi, kwa ajili ya wanafunzi wasioona.
Kwenye bajeti ya mwaka huu ambao tunaanza 23/24 tumejitahidi sana katika kuboresha kitengo hiki cha elimu maalum kwa watoto wetu. Kila shule yenye watoto wa aina hiyo, iwe ni Arusha School, iwe ni Kaloleni, iwe ni Meru, iwe ni Uhuru, iwe ni Temu, walete mahitaji ya watoto wa aina hiyo, hasa wanajifunza kwa vitendo, kwa maana yale masomo ya sayansi.
Shule za msingi ni shule zinazoweka msingi bora kwa watoto ili kuwawezesha kufanya vizuri katika hatua za elimu zinazofuata. Kuna haja ya serikali kuwekeza zaidi kwa wanafunzi hawa wa elimu maalum wenye uwezo wa kuyamudu masomo hayo kwa kutoa vifaa bora vinavyoendana na kasi ya sayansi na teknolojia ili kuwezesha ufundishaji na kutengeneza msingi uliothabiti. Mimi ni Jane Edward.
Kuwa wa kwanza kusubscribe chaneli yetu ya Bunga Online TV, pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.